Zake, so unamaanisha unanicheat, si ndio? Sivyo ndo inamaanisha?
Beba, acha nikushow.
Ah ah.
Ah, tulia.
We ebu simama by the way.
Sasa si unipe time hadi nijiexpress walai.
Nikupe time kitu gani? We ebu simama. Yaani mi nimekaa hapa nimekuaminia hiyo yote, kuna issue ya kina kumbe sikai chini, unaniambia nikae chini aje?
Babe, hebu kaa chini, babe, kaa chini.
Una ni cheat alafu unaniambia aje nikae chini?
Zi, tulia ba. Ah, zi, hebu tulia waya.
Unaniambia aje nikae chini?
Wewe nitolaje kofia mbe?
Ai. Unaniambia aje nikae chini?
So kaa chini kushow hadi.
Sikai. Mi sikai chini, nimekuaminia.
Bebe, hebu tulia.
Kumbe hadi Yvonne na Nancy walikuwa tu.
Oja mi ni msemjent, nimekaa hapa chini tusolve maneno hii ishe.
Hakuna kitu unaniambia.
Yo yo yo, watu wangu wa nguvu, mko vipi? Cha boy NjoroSkits. Na leo nimesema nitafute Yogoh nione venye ali move on. So first of all, I want to thank you for your support yenye mmekuwa mkitupatia. We don't take it for granted. Continue subscribing, sharing, liking and commenting. So hapa nafanyia Yogoh follow up. Kuna video nilikuwa nafanya episode 1 na 2. Now we are going to see venye Yogoh ataendelea na relationship yake and I hope it's going. Tuone venye journey yao iko fiti na tuwafanyie ile kitu yetu ya kawaida. Niaje mrembo?
Poa sana.
Niaje bro?
Fiti fiti.
Sasa naona usha move on after Yvonne.
Eh, bana jo.
Eh?
Eh, inabidi.
So huyu ni mrembo wako mpya ama?
Eh, so though hadi anaitwa Ivy bado ni coincidence wanashare jina but ako fiti.
Eh. So sijui kwanza nikuje hapo katikati yenyu.
Sawa.
Acha nikuje ndio niweze kuwafanyia ile kitu yetu ya kawaida. So bro, unajua unakumbuka episode 1 tukakufanyia wewe na Yvonne. Episode 2 tukaona usha move on na Nancy na sasa uko na demu mwingine. Kwani una move on aje haraka?
Eh, si unaona hadi wewe pia bado ni Ivy. Eh. So manze niseme tu venye tulikuwa tumekosanaga mara ya kwanza na Yvonne na then nikamove on hivyo Nancy.
So
Sahii tena Ivy. Sasa unaona manze kama mwanaume sema ushaachana na udem na the fact that bado tuko young, unaona lazima upate partner manze. Eh, so it's just that way, like I guess ilikuwa like two months ago, ndo tukapatana na huyu dem hivyo hivyo, so si tuko fiti tu by the way, despite all kenye ilikuwa imefanyika before. Tulikuja tukabonga tukaelewana nini nini and everything is okay, yeah.
So na nini boys wako ama?
Eh.
Eh. Alikuingiza box aje ama ulijua like alikuwa na past relationship yenye ilikuwa imefail?
So unajua, okay, according to me, I guess au madem wenye walikuwa before ndo hawakuwa wanaelewa situation yake, and mi nilikuja nikamjua, akanieleza story yake ya the past two relationships na nikaona alikuwa msee mpoa, shida ilikuwa tu hao madem, so mi nikamwelewa na tuka move on. Yeah, alafu tena unaona ni msee anaweza kupiga luku and so.
So ulimpendea nini?
Wacha niseme tu nilimpenda yeye tu venye ako, si ati ni juu ya luku sana. But bado pia madem tunapenda watu wanapiga luku.
So bro, sasa una feel aje ukiona demu mpya hapa?
Mi niko manze, niseme aje, niko happy, sahii niko in a peaceful relationship, si kitu itakuwa inanieka na maheadaches mingi, oh mara oh nini nini, yeah, sahii niko peaceful kabisa, tumetulia tuko sawa.
Uko fiti? So yeah. So alikuambia ni yeye alikuwa na cheat ama ni hao mademu alikuwa na cheat na mbona ulimkubali?
Okay, alinieleza venye situation ilikuwa na as in, yes, hata kama ilikuwa mademu anamsingizia yeye ndo amecheat, ukisikiza story yenyewe unafeel hakuna cheating ilikuwa, so yeah.
So saizi mko miezi ngapi ama miaka ngapi kwa hii relationship yenyu?
Tumedate for only 2.5 months, I guess, yeah.
Oh, miezi 2 na nusu.
Yeah.
Bro, na sasa hizo miezi 2 zimekuwa vipi?
Iko fiti. Ivy ako sawa, mi nampenda. Najua mi nampenda, kani kitu tunafanya kitu pamoja, without worries ama vita like hivyo before.
Na sasa mbona sasa uliacha like Nancy, because Nancy pia tuliona ulikuja kwanza na yeye ukafanya hivyo na feel vibaya ukiwa na Nancy alafu ukamwacha ukakuja kwa hivi. Mbona unaacha mademu hivyo?
Jo, hiyo swali ni tricky lakini si ati kuonea mtu bro. But to be honest, hadi ukinicheki tu hivi manze, ukipiga words ya venye nimevaa hadi saa hii, si ati ku brag but huo dem hatukuwa tunafaana. Like Nancy, like she's a kienyeji in quotes, you see?
Nani huyo? Oh, Nancy. Unamuita kienyeji. So hivi si kienyeji hapa?
Mhm.
Venye mi najiona sahii na yeye, we are good to go. She's not. Juu huyo dem manze, hizi juu actually hadi hatukukaa. Ni ile tuseme after breakup, so like niseme kulikuwa na kind of traumatization nilikuwa nayo. Oh, ni nini mi nika rush. So ikakuwa tu hivyo.
Yeah.
But for now, huyu dem ananifaa tu kabisa. Yeah, that's all.
So hizo miezi 2 zimekuwaje? Imekuwa na challenges ama imekuwa tu happy venye anasema ana peaceful?
Yeah, obviously imekuwa sawa, but obviously hakukosangi tu small issues kwa relationship. Haiwezi kuwa tu ina flow, but all in all the journey has been just good. Yeah, and I hope.
So saizi unamwamini kabisa kucheat pia na mko fresh?
Yeah, namwamini, but still me, you know man, you may never know. Siwezi kuwa najua kama ana cheat ama cheat, but yeah, ningetaka tu nijue maybe.
Eh. Bro, ungependa tufanyie ile kitu ya kawaida tuone kama pia mrembo wako anakucheat pia unamwamini?
Iko sawa, iko sawa. Mi niko sawa.
Eh.
Yeah, iko sawa. Actually, phone yangu huwa tuna like phone yangu mi sinaga shida. Mi nakuwaga access to phone yake. Yeah, kila kitu is always okay.
But mngependa tufanyie tuone kama tuwa sanitize.
Yeah, sawa. Mi niko sawa.
Umeshika simu yake apart from today?
Eh, nimeshika, but sahii nimekaa sana bila kushika.
Bila. So ungependa kushika leo?
Eh,
Sasa bro, so, ama pia una chat na nani hapo saizi?
Zi, huyu ni best yangu tu fulani.
Eh.
Kuna actually kuna business tuna operate ndio tunajaribu kulink.
Eh. Okay. Sawa, so nisaidie basi tufanyie tuone kama pia ama umcheat.
Eti? Eti?
Una cheat hivi?
Ah, easy, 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 easy.
Ah, nisaidie basi simu tuone leo tu. Nisaidie simu yako hivi. Na undolee pia password. Shika bro. Shika. Tuanze na nani?
Wewe anza tu na mtu yoyote tu jo.
Hmm?
Mi niko sawa.
tuanze na yake.
Eh?
Tuanze na hii yake.
Bro, ni kama unajishuku.
Ah, easy, easy, easy.
Eh?
Mi niko sawa.
Uko fresh.
Ah, niko sawa.
Sawa, tuanze na nini? Tuanze na wapi? Ni wapi anakaa pia kucheat?
Angalia parts zote. Anza na WhatsApp ndio inakuanga na mambo.
WhatsApp. Sawa sawa. Acha tuone WhatsApp kwenye iko. Bro, kwa nimeficha WhatsApp.
Zi ndo hii.
Sioni.
Actually, unaona sahii kuna light mob.
Eh.
So manze.
Oh, sawa sawa.
Alafu pia nimeweka dark mode.
Dark mode. Ama hutaki tuone juu umeweka dark mode.
Azi.
Sasa acha tucheki. Naona kuna wasee wamekaa hivi watu sita. Who are those?
Actually hizo ni groups.
Eh.
Hizo ni groups unaweza cheki tu.
Eh.
Groups za class.
Hebu tuone, acha tuone tu. Sawa, Pasa Egerton, Heroes FC. Unakuwa footballer pia?
Yeah, mi nafanya vitu mingi.
Oh, vitu vingi. Oh, alikwambia anakuwa footballer pia.
Eh, lakini si kuna hii.
Okay.
Hii si group.
Gani ya?
Hiyo.
Gani?
Hii si group.
Sawa.
Hebu shika tupitie.
Acha tupitie tu tuone. Hai, nimeona tu ni group tu, hakuna vitu mingi tu. Naona watu tu wana chat tu hapo. Acha tuone Pasa Egerton together. So group ziko fiti hapo nimecheki. Acha tuende chats. Kuna Sis. Okay, kuna Muli, kuna Cynthia, kuna Winnie. Okay, Winnie ni nani?
Winnie ni classmate wangu.
Unajua Winnie? Eh?
Mm-mm. Ah.
So ni classmate, uko sure?
Winnie ni classmate jo.
Eh.
Winnie ni classmate kabisa.
Tuingie kwa hiyo text.
Actually ni best yangu from, niseme tu from first year manze. She's a good friend. Yeah, unaweza check text.
Acha tuingie kwa hiyo text, sawa. Winnie, umemsave Winnie Orange ama?
Winnie Oranga, Winnie Oranga.
Winnie Oranga.
Yeah.
Sawa, acha tumcheki. Okay, ukamwambia hi Winnie, si ni sawa? Akasema hey. Mambo niulize. Ulikuwa unamuuliza nini?
Oh, Winnie actually kulikuwa na deal nilifaa niulize best yake fulani mambo na online writing actually.
Eh.
So alifaa ni connect na so hapo ndio ilikuwa hiyo conversation.
Eh. Sawa. Okay, Winnie akasema okay, poa uliza. Okay, career iliendaga wapi? Okay, wewe okay. Okay, ako home, sisi wote tulikuwa tumeenda home. Okay. Community fa azi. Okay. Sawa sawa. Hebu oxygen. Z kwenda sijui home. Okay. So like Winnie alikuwa anakuambia After akikwambia umeenda home, ati wameenda home, alikuwa anakuambia ameenda home jioni periods zake. Okay, nimeenda home juu sioni periods zangu.
Eh, budo uko sure.
Cameraman amekaribia. Unajua Winnie? So alikwambia alikuwa anaenda home juu ati haoni periods zake.
Okay, seeing the fact that tulia ni kushow.
Gani kwanza?
The fact that Winnie ni classmate na pia ni best yangu since long. So naweza sema tunakuwa tu free na yeye. Yeye kuwaga free na mimi despite yeye kujua situationship yangu. Yeah, yeye kuwaga tu free na mimi.
Okay, issue amesema nimeenda home juu sioni periods zangu, shika ujisomee mwenyewe.
Yeah, nimeona periods. Wait.
Tulia, tulia tu, tulia nikushow.
Uh-uh. Periods as in periods. Hao ni periods zake, so unamaanisha unanicheat, si ndio? Sivyo ndo inamaanisha?
Beba, acha nikushow. Ah ah, tulia tu.
Uh-uh. We ebu simama by the way.
Sasa si unipe time hadi nijiexpress walai.
Nikupe time kitu gani? We ebu simama. Yaani mi nimekaa hapa nimekuaminia hiyo yote, kuna issue ya kina kumbe sikai chini, unaniambia nikae chini aje?
Babe, hebu kaa chini, babe, kaa chini.
Una ni cheat alafu unaniambia aje nikae chini?
Zi, tulia bana. Ah, zi, hebu tulia waya.
Unaniambia aje nikae chini?
Wewe nitolaje kofia mbele?
Ai, unaniambia aje nikae chini?
So kaa chini kushow hadi.
Sikai, mi sikai chini, nimekuaminia.
Bebe, hebu tulia.
Kumbe hadi Yvonne na Nancy walikuwa tu.
Ocha, mi ni msemjent, nimekaa hapa chini tusolve maneno hii ishe.
Hakuna kitu unaniambia, hebu simama, tuna solve nini? Hatukuwa tunakuja kusolve issue hapa.
Sasa ukae chini, kaa chini nikushow.
Hatukuwa tumekuja kusolve issues. We hebu simama, simama.
Cheki, cheki, hebu tulia, tulia nikushow.
Mi huwezi niambia kitu, we hebu simama.
Hebu tulia.
Niambie.
Tulia.
Niambie we na Winnie mnafanya nini?
Zi, hebu tulia. Tulia nikushow.
Niambie mnafanya.
Mbona unataka kunipea time?
Ni sawa, mnafanya nini na huyo Winnie? Kisema ni cosmate yako sijui nini hapa. Hebu niambie mnafanya nini na yeye?
Bro, acha nikushow. Acha ni explain. Winnie even nimemshow, Winnie best yangu from day one, unaona? Furthermore, yeye ni classmate wangu na tunakuwa tu free kabisa.
So kuwa classmate
So, acha nikueleze
Okay, na
inamaanisha mfanye venye
tu. Zi,
hiyo periods, periods,
nataka.
tulia.
Ndo nimekuuliza, so juu ni classmate inamaanisha
periods, periods.
So nataka nikujibu aje?
mnicheat na yeye.
Mbona nikucheat?
Mbona hapati period zake? That's the question. Na unajaribu kudivert. Hutaki kusema okay ni sawa ni classmate yako. So juu ni classmate lazima mcheat na yeye, si ndio? Eh? Si uniangalie, mimi usinishike by the way.
Cheki babe, babe hebu tulia.
Mimi usiniite hata babe. Unaniita usiniite babe.
Ah, so kwani unadai aje? Si tulia nikushow hii mambo venye iko.
Don't call me babe. I'm not your babe. You are a cheater, a serial cheater.
Zi, hebu kwanza nipe kofia yangu. Hebu nipe kwanza nipe kofia yangu.
Ona kupei, kwani kofia na mapenzi ndo unakuja hapa kucompare.
Okay, so okay.
Kofia na roho yangu kwenye nilikutoa wewe venye hao watu wote wamekuacha wote. So they were just as in wao ndo walikuwa hadi right. I wish hata singekusikiza.
Tulia tu, tulia nikuexpressie hii maneno.
Uni explain nini?
We nakupenda hadi unajua hii maneno.
Ah, mi unipendi.
We nakupenda ni nini wewe?
Nitajuaje unanipenda na unanicheat?
Sasa tulia nikushow.
Usiniambie we.
Tulia nikushow ni nini?
Mi uniambii kitu by the way.
Hebu tulia. Azi, hebu tulia.
Huwezi niambia kitu sahi.
Tulia tu.
So unamcheat ama cause amesema ati Winnie ati haoni periods zake.
Hakuna kitu unanicheat.
Okay, acha nikushow bro. Inaweza kuwa mi siko interested kwa huo dem.
Inaweza kuwa nini?
But maybe anaonyesha interest, unaona? But si ati mi niko kuna venye mi niko na yeye.
Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna. Dem haezi kuja tu out of nowhere anaanza kusema story ya ai.
So babe, mbona nikupime hadi? Na unajua hadi tumemali tumetokana na wewe.
Unajua shida, okay ni sawa tumetoka kwenye tumetoka but tumefika I guess.
Babe tulia.
Juu hakuna venye hao watu wote wamekuwa wakikuacha juu wewe ndo mzuri.
Aizi babe. Babe acha tulia.
Hata mi I guess nilikuwanga mjinga, nilikuwa mjinga kukukubali na kukuaminia.
Tulia nikushow.
That's what I think. I was just a fool of you.
Ivy. Ivy mi nakupenda. Si tulia nikushow manze.
Mi usiniambie.
So hivi nikuulize, si ulikuwa unajua alikuwa ameachwa amecheat na Yvonne na Nancy na ukamwamini?
Yeah, nilikuwa najua but yeah, nilimwamini juu ya venye aliweka situation. Nilikuwa nafikiria yeye ndo mpoa but sasa umeona saizi hizi vitu zenye anifanyia hata sijui nafanya nini. It's just a disappointment.
Babe tulia bana. Si tulia nikushow. Babe tulia manze. Bro, mi nakushow tu ni ukweli. Hiyo stuff yenye iko ni hivyo tu. Maybe huo dem ndo anaweza kuwa na share interest kwangu.
Usiongelesha tena, usiniongeleshe tena.
Tulia.
So bro, ulikuwa unamcheat ama?
Huyu dem simcheat. Ni vile mi naweza sema unacheki huyu dem. Huyu dem naweza sema maybe kuna ameshow interest.
Hebu shika hadi ameacha simu, shika kwanza.
Nipe simu yangu. Nipe simu yangu. Nipe simu. Nipe
Babe
So wacha
simu yangu.
tulia, tulia nikushow.
tuongee na nini tu Ivy.
Mi siongei about anything.
Sasa mbona miezi 2 sasa unataka kwenda hivyo?
Mbona nikae na mtu ananicheat?
Zi, maneno haiwezi isha hivyo. Babe zi.
Like mbona nikae na mtu ananicheat?
Babe si tulie nikuexpressie hadi.
So unani explain ya nini?
Sasa utulie nikushow. Mimi nakushow tu ukweli. Huyu dem
Mi najifanya hapa na kuwa loyal alafu wewe ndo hapa unafanya vitu zako.
Huyo dem ndo mimi naweza sema huyo dem ni kandi ana show interest kwangu, lakini mi to be honest I don't have anything with that
Kwani unatakaje?
Usiongee bibi yako
guy.
Basi mbona uongee na yeye kama hauna interest?
Hakuna maneno.
Kwenye bibi yako.
Sasa ni yeye amenitext hivyo, mimi hadi sikuwa nimemuuliza.
Wewe ongea na bibi acha utapigwa.
Si hadi
Na venye conversation yenu inakaa lively, watu wanasikizana, watu wanajuana, watu wanaelewana.
Hiyo for real. Hiyo for real.
Alafu si unasema yuko interest, as in hauko interested.
Si ndio?
Sasa mimi nakushow tu ukweli,
Aje sasa?
Tuone kama uko loyal.
mbona nikudanganye sasa?
Mi
Issue ni like hizo alienda home juu aoni periods. Issue ni gani?
yeah.
Periods gani?
Ama utueleze periods juu the only periods I know ni hizo tu za kunyesha, meaning she's maybe pregnant of you. That's what I guess it is.
Babe, tulia nikushow.
Mi usinishike by the way, usinishike wewe.
Zi, tulia nikushow.
Nitakugonga sahii, sitaki ufala.
Cheki. Tulia bro, acha nikushow hivi. Si nimekushow huo dem tunakuga free na yeye kabisa. So kuna vitu hadi akinishow like anakuga tu free ako sawa na unaona. So okay, to be honest unaweza mcall hadi saa hii to confirm hii maneno.
Yeah. Usinishike.
Eh?
Eh.
Sina time ya kumcall. Nipe simu yangu niende.
Hebu tumcall, acha tumcall. Ah, ngoja tu call Winnie.
Bring my phone. Nipe simu yangu.
Acha tupigie Winnie.
Ah, ah, nipe simu yangu niende. Pia una ni boss sasa. Hebu nipe simu yangu wewe. Nipe simu yangu.
Sisi kupea phone hatujamalizana.
Nipe simu yangu niende.
Nakupea hadi simu na hatujamalizana hii maneno.
Nipe simu yangu.
Si tuelewane kwanza.
Kwani wewe ndo umeninunulia hiyo simu? Hebu nipe simu yangu.
Tulia, baby tulia, ni nini wewe?
Mimi usiniite babe. I'm not your babes right now. I'm not your babe. Nipe simu yangu niende.
So unataka phone yako ama unataka tumalize hii maneno?
Leta simu. Nataka simu yangu na niende. Tumalize hiyo maneno hivyo tu. Like I don't want you. Bring my phone.
Bro, una cheat na Yvonne na Nancy alafu una cheat hivi aje sasa bro?
Hebu nipe.
Zi, au madem tulikuwa tumemalizana na yeye.
He's just a serial cheater. That's what I can conclude. Unajifanya hapo unapiga piga maluku hapo ukiteka mademo wenyewe alafu una heartbreak.
Ama tumie
Hebu nipe simu yangu.
Sasa ona vile ni criticize.
eh?
Mbona ni criticize sasa?
Siku criticize. Hiyo ndo ukweli ya mambo. Nipe simu yangu niende.
Sasa mambo na luku imegiana hapo aje?
We ndo ulimpea simu yangu.
Mambo na luku.
Muitishe simu yangu niende.
Hebu ana simu yake basi.
Unaniwestia time, ningekuwa nimefanya vitu zingine important. Hebu leta.
Hivi siuka kuja tuongee.
Baby tulia. Eh bro, hizi ni gani sasa walai? Mi huyu dem nampenda si ati nini.
Na mbona unamcheat bro?
Simcheat huo dem. Huo dem ndio ananidai jo.
Eh?
Huo dem ndio ananidai.
Winnie.
Huo dem ndio ananidai.
So umeshamweka mimba kwa sababu unasema ati haoni period zake ndio maana ameenda home.
Zi, so since si dem yangu, mi siwezi jua to be honest, unaona? Siwezi jua for real.
Eh. So uko una cheat na nini? Uko na cheat hivi na Winnie.
Si ndio bibi.
Zi bro.
Sasa aje sasa?
So ka huyu dem anaishia, hatujaelewana nini, anaishia jo.
Eh?
Ah.
Sasa atameenda wapi?
Sasa nitakubali aje ati namcheat? Nitakubali aje namcheat aje?
So mcheat in short.
Eh?
Unamcheat ama umcheat?
Okay, naweza sema kuna situationship fulani but si dem yangu, unaona? Kuna tu ki situationship hivyo tu.
Of situationship. Hadi uka make pregnant.
Eh, hivyo tu walai. Ah, hiyo naye hiyo naye siwezi sema tu.
But una cheat.
Simcheat, ni situationship bro.
So sasa utaenda wapi? Kwa Winnie ume make pregnant if the case it is. Hivi amekuacha kina Yvonne na Nancy umewacheat.
Eh, jo. Tutabonga tu na yeye kwanza. Tutaelewana tu. Hii maneno mimi sikubali iishe hivyo.
Eh. Eh, sawa basi wacha tu hey guys. Tumefanyia Yogoh follow up na tumeona pia bado ana cheat, amecheat na Ivy, Nancy na Yvonne. Ivy amemuita serial cheater. We don't know where the relationship itaendelea ama itaachana. It's going to continue.